Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za michezo. Tunaarifiwa kwamba kabla ya mashindano ya mbio za nyika duniani kuandaliwa tarehe 10 mwezi ujao wa Januari 2026 jijini Florida nchini Marekani, viongozi wa shirikisho la riadha hapa nchini wakiongozwa na mwenyekiti wake Jack Tuwei wametoa onyo kali kwa timu ya taifa dhidi ya matumizi ya dawa za kutitimua misuli zilizopigwa marufuku michezoni. Timu hii sasa ipo katika hatua ya mwisho ya maandalizi wakiwa kwenye kambi Kigari, kaunti ya Embu.
Tumetrain ya kutosha and we assure you will do our best to bring the title back at home. Mi nakimbia 2 kilometer mixed relay, and according to training yenye nimefanya, kila kitu huko itaenda kuwa sawa na tutaenda kukimbia vizuri.
We have five race categories, namely the relay. We have 6 kilometers for under 20 women, 8 kilometers for under 20 men, and for the senior women and senior men, they will do 10 kilometers. So in each category, 6 athletes will participate. For the first 4 to cross the finish line to score for the team.
We are going to defend our position because in the last two competitions, one in Bathurst in Australia 2 years ago, and then last year, one in Belgrade in Serbia, we won. We won the overall cup. And therefore, we are going as the defending champions. And what we have been briefed today, and what we have seen, and what we have heard, I think the team.
Na baada ya kuanza kwa ushindi katika mechi za ufunguzi.